Kiukweli moja ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakinitafuta ni kuhusiana na maombi. Wengi wanakuwa wameachwa, anakuambia bado anampenda ila mwanaume ni kama amempotezea baada ya kumpa ujauzito ameondoka, na wengi ni wadada na wanasema kwa sababu amepata mtu mwingine, kwa sababu mimi ni mjamzito, kwa sababu hii na hii, kwa sababu ndugu zake wamemwambia hiki, kwa sababu wengi wao hawaikubali ile sababu ya kwamba kuna default, I mean kuna defects, kuna changamoto au kuna tatizo kwa upande wao kimahusiano. Wengi wao wako hivyo, na nataka nikwambie, cha kwanza unapaswa ushinde huo uongo, okay? Kwa sababu nataka nikwambie hakunaga, hata kama utataka uende mbele za Mungu kutubu kwa ule ugomvi uliotokea, kama hujaukubali ule ugomvi, kama wewe hujioni part ya ule ugomvi, maana yake utajikuta Mungu hapokei. Naomba tuanze hapa polepole. Sasa utaomba vipi ili huyo mtu ambaye kaondoka aweze kurejea kama kweli aliletwa na Mungu? Do you understand? Kitu cha kwanza lazima uelewe, mapenzi ya Mungu ni muhimu kuliko mapenzi yako, na ukiforce utajikuta kwenye shida. Leo nataka nikufundishe maombi haya na utanifuatiliza. Remember, mapenzi ya Mungu ni ya msingi. Maana yake nini? Maana yake unapaswa kumwachia Mungu aamue kama huyo mtu aliyekuacha ni mtu sahihi au sio sahihi. Amen. Kama sio mtu sahihi, mwache aende. Kwanza remember, unaanza maombi haya na toba, na nimekuambia lazima ukubali kuwa wewe ni sehemu ya sababu ya kuachana. Okay. Hata kama ni shetani kafanya hiyo kazi, jiweke wewe hapo. Remember, huwa nawaambia siku zote, kujitetea mbele za Mungu ni alama ya kiburi. Hupaswi kwenda kujitetea mbele za Mungu. Hakunaga toba ya kweli ya kujitetea kwamba hata hivyo tu yeye ndo alianza kunitukana ndo maana nikamrudishia. Yes, unaweza ukakataa ninachokisema, lakini hayo maombi yako hayatakuwa na matokeo, kwa sababu kuna kanuni ukiziviolate haziwezi kuwa na matokeo. Yes. Yes. Just understand. Kwa hiyo utaanza kuomba namna hii baada ya toba, baada ya kuwa umemshukuru Mungu, umetubu, umemkaribisha Roho Mtakatifu, umesifu, umeabudu na vyote, then unaweza ukaingia kwenye maombi sasa. Maana yake hayo yote umefanya kuandaa mazingira ya hiki ambacho nakuja kukiomba. Amina. Naomba unifuatilize. E Bwana Yesu, asante kwa neema na kibali. Malango ya masaa haya nanyenyekea miguuni mwako. Mimi mwenye dhambi ninaomba rehema zako, unisamehe Yesu. Tazama e Mungu uliyeumba wanadamu, nawe e Bwana uliona kuwa Adamu anapaswa kuwa na msaidizi. Ni wewe e Bwana uliyeleta sisi wawili, mwanamke na mwanaume, tukawa kitu kimoja, tukawa mwili mmoja. Mapenzi yako yaliyo makuu yakatimizwe pia kwenye mahusiano yangu. E Bwana Yesu, kama mwanamke au mwanaume huyu ni wa kwako, umemleta kwenye maisha yangu, E Bwana, ninaomba umrudishe. Chochote kilichomng'oa, chochote kilichomwondoa kiharibike sasa. Nguvu za giza nazikemea kwa jina la Yesu. Chochote kilicho sababu ya kutengana kinyume na mapenzi yako kiharibike sasa, kisiwe na nguvu tena. Inazifunga nguvu zake, nguvu za kuachanisha watu, naziharibu hizo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini Baba yangu, kama mtu huyu hakustahili kukaa pamoja nami, ninakuomba e Bwana, malango ya masaa haya, chochote kitakachojaribu kumrudisha kama udanganyifu kisiwe na nguvu, ninakiharibu Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, ninakemea nguvu yoyote yenye lengo la kunikutanisha na watu wasio sahihi. Chochote, chochote kinachovuta mabaya ninakiharibu. Chochote kinachovuta uovu ninakiharibu, ninakiteketeza, ninakiharibu, ninakiteketeza, kisipate nguvu tena, kisipate nguvu tena. Chochote kibaya kisipate nguvu tena. Nakataa kabisa shetani kuniunganisha na watu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana Mungu wangu, wale watu uliowaita ili kuniunganisha nao, nawavuta kwa damu ya Yesu, nawavuta kwa sumaku ya kimungu kokote waliko, destiny helpers, mme au mke, kwa jina la Yesu ninawavuta sasa waje mahali sahihi ulipowaita kwa jina la Yesu. Na wale ambao hawakustahili kuwa mahali hapo waondoke, waondoke, ili mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Yesu, amina. Nilivyoomba hivyo, unaweza ukawa umegundua kitu, ni kwamba ni tunampa nafasi Mungu ya kufanya kile alichopanga, lakini at the same time tunaingia kwa mamlaka tuliyopewa msalabani kukemea chochote ambacho kinaweza kikatuchelewesha, kwa sababu ngoja nikwambie, Mungu anaweza akasema na jambo likachelewa. Ni sawa sana umepewa unabii wa kwamba utaolewa, si ndio? Ukienda kulala nyumbani, usifikiri shetani na yeye atalala. Maana yake unaweza ukashangaa wewe ukawa sababu ya kuchelewesha hiyo ndoa. Ndio maana lazima tuombe kinyume na nguvu yoyote inayoweza kuzuia. Yasikiliza ya maombi, unaweza ukapata maombi mengine ndani yake yakakusaidia sana kuomba vizuri. Unaweza ukayarudia na yatakuwa na nguvu sana.